Karibu Tuzo Online.
Ni kitambo sana hatujapiga story na Dogo Yusuf, Wonder Kid kabisa, mchambuzi ambaye ana madini ya kutosha. Tumekutana naye tena. Of course ilikuwa ni usiku sana, majira ya saa 7 za usiku, mnyama akawa anakutana na kipigo huko Morocco. Yusuf bila shaka mchana amepata kurejea yale marejeo, na sasa tunakutana naye tena ili aweze kutupa uchambuzi ule wa dakika 90 za kile ambacho amekifanya mnyama akiwa anaelekea hatua ya robo fainali. Ni kitambo sana Yusuf, mambo vipi?
Aya bwana, safi kabisa, kwema kabisa,
Kwema. Afya ipo?
Ya kutosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama hujiamini amini hivi
Amna.
au umesahau kamera?
Sijaisahau kabisa, umesahau.
E bwana, mnyama kaenda hatua ya robo fainali, lakini jana amecheza hivi, ni leo asubuhi eh?
Yeah.
Ya, ni leo usiku. Hivi ni asubuhi usiku, hivyo hivyo, sawa. Amecheza na Raja Casablanca mchezo wa kuhitimisha hatua ya makundi. Amepokea kichapo cha mabao 3-1. Inakuwa timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA kufunga dhidi ya Raja kwenye hatua ya makundi Champions League, japokuwa imepoteza. Kwanza mchezo kwako ulikuwaje?
Ya, binafsi sikupata nafasi ya kuutazama mchezo, lakini jinsi ambavyo niliusikiliza kwenye redio na nikaweza kuangalia marejeo kwenye mitandao ya kijamii, nikajua kipi ambacho kiliwafanya Simba akaweza kuruhusu mabao mengi na kipi ambacho kiliwafanya Raja Casablanca kuwa bora. Lawama zimeenda sana kwa Joash Onyango, lakini mimi siamini hivyo. Simba kuto kucheza vizuri jana ilisababishwa na kiungo wao baada ya kukosekana Sadio Kanouté. Ilimlazimu sasa kocha kuweza kumwanzisha Erasto Nyoni, mchezaji ambaye ana uzoefu kwenye kikosi tofauti na wachezaji wenzake ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Ikamlazimu Mzamiru Yassin kuweza kuifanya kazi kubwa sana, akafanya majukumu mara mbili ya kile ambacho huwa anakifanya pale anapocheza na Sadio Kanouté. Na ndio maana kipindi cha pili pumzi ilimkata, ikamlazimu sasa ama ikawalazimu Simba kuweza kufanya makosa mara kwa mara, kwa sababu kipindi cha kwanza Mzamiru alicheza vizuri na wakaweza kwenda hadi dakika ya 41 ndo wakaweza kuruhusu goli, lakini baada ya kurejea kipindi cha pili Simba ilionekana kubadilika. Ni kutokana na Mzamiru pumzi kukata na wachezaji wengine wakashindwa kumsaidia Mzamiru Yassin. Lakini lawama nyingi zimeenda kwa Joash Onyango ambaye naamini binafsi naamini sawa alifanya makosa, lakini Joash Onyango bado asingecheza na wakafungwa, wangemhitaji tena Joash Onyango, angeanza kusema tumefungwa kwa sababu Joash Onyango hayupo. Lakini mimi naamini makosa alikuwa kwenye sehemu ya katikati, Erasto Nyoni hakuweza kuyatimiza majukumu yake sawa sawa na Sadio Kanouté ambavyo amekuwa akiyatimiza.
Wengi wanasema mnyama alicheza vizuri, lakini makosa ndiyo ambayo yamemgharimu. Ni kwa kiasi gani tunaweza kusema makosa ya Joash Onyango ni ya kibinadamu na sehemu ya mchezo, na si kwamba makosa ambayo yalisababishwa na timu nzima kutozuia kabla ya kumfikia Joash Onyango?
Ya, ni kweli, kwa sababu kwanza hata unapofanya makosa binafsi unakuwa upendi, lakini unalazimishwa kufanya makosa. Raja Casablanca waliweza kuilazimisha Simba kufanya makosa na Simba akaweza kufanya makosa, Raja Casablanca akaweza kuyatumia akapata ushindi. Kwa hiyo tukirudi kwenye ili binafsi, kwanza hata goli ambazo walifungwa Simba ni chache tofauti na makosa ambayo waliyafanya. Kwa hiyo lawama hawapaswi kumpa mtu lawama yoyote kwa sababu imeshapita na kwanza tayari walifungwa lakini bado wamepita. Cha kufanya sasa hivi ni kujiandaa na hatua inayofuata, kile kiwango ambacho walikionyesha kwenye hatua ya makundi kukifanya mara mbili zaidi ili waweze kusonga mbele.
Raja Casablanca inakuwa timu ya kwanza kuifunga klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi nyumbani na ugenini. Hii inatoa taswira gani kwa michezo ya robo fainali, kwa sababu huko anaenda kukutana na watu wa design ya Raja Casablanca?
Ya, ninachoamini mkubwa ni mkubwa. Raja Casablanca ni mkubwa tofauti na Simba Sports Club, na ndio maana waliweza kupata matokeo. Lakini hakuna timu ambayo ni bora na ikakosa madhaifu. Cha muhimu ni kujiandaa kuweza kuyatumia yale mapungufu ya mpinzani kupata matokeo na ule ubora wake kuzuia wewe usiweze kukuzuru. Kwa hiyo maandalizi ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa sasa ni kuangalia wanakokwenda zaidi na kuyasahau walipotokea. Kwa jinsi ambavyo najua, sidhani kama najua sana kuhusu mpira, lakini Raja Casablanca jana walikuwa na nafasi ya kushinda goli zaidi ya zile ambazo walishinda.
Aya, sawa. Na jana tulipata taswira pia kwamba kila timu hufanya makosa. Ukitazama goli la Jean Baleke ni makosa pia kwa upande wa Raja, na inaonyesha kwamba ukifanya makosa kwenye hatua hizi lazima utaadhibiwa tu. Mnyama aende na tahadhari gani kwenye hatua hii ya robo fainali?
Kwanza ni kupunguza makosa ambayo amekuwa akiyafanya fanya mara kwa mara, lakini ni kuboresha zile mbinu ambazo amekuwa akizitumia. Lakini pia ni kumwangalia mpinzani wako anakujaje na uweze kwenda na jinsi ambavyo unaamini. Kwa cha muhimu kwanza ni kuzingatia kile wanachokihitaji. Wanahitaji nini na wanatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani, then wafanye kile ambacho wanakiamini kwa kitakuwa na manufaa. Kwa sababu kufungwa mechi hii hapa, zishafungwa timu nyingi sana. Kwa hiyo kwao isiwe ndo wa kwanza kufungwa, Simba wa kwanza kulaumiana baadhi, kwa sababu nimemsikia hata Ahmed Ally naye amekiri kwamba Joash Onyango alifanya makosa, lakini kwenye michezo mimi naamini makosa ni kitu cha kawaida.
Na baada ya mchezo wa jana, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia Gadiel Michael akicheza dakika 90, lakini pia Shomari Kapombe alipata majeraha, bado taarifa kamili haijatoka ukubwa wa majeraha yake, akaingia Israel Mwenda. Ni kwamba Robertinho ameanza kupata kikosi kipana, kwa sababu pia tumeona ingizo la Erasto Edward Nyoni, Sadio Kanouté akiwa hayupo kabisa kwenye mchezo wa hapo jana. Robertinho ameanza kuwatengeneza vizuri wachezaji wanaokaa benchi na wale ambao wanakuwa kwenye kikosi cha kwanza.
Ya, mimi naamini hivyo kwa sababu nilishawahi kusema uwiano ya wachezaji wa Simba wanaoanza na wanaotokea benchi kuna utofauti mkubwa, lakini baadhi ya Robertinho sasa hivi ameanza kuamini wachezaji moja moja na kuweza kuwapa nafasi. Ukimwangalia hata mtu kama Kibu Dennis jana aliweza kupata nafasi na alicheza mpira mzuri. Kwa hiyo nilimuona kocha ni kocha ambaye ataanza kuitengeneza Simba kuanzia chini zaidi, tofauti na makocha wengine ambavyo walikuwa wanafanya. Kocha muhimu ni kumpa muda na kuweza kuja kuyavuna yale matunda ambayo Robertinho kwa sasa anayatengeneza, kwa sababu hata Young Africans Profesa Nabi kipindi anafukuzwa na kule kwenye timu yake ya El Merreikh walicheza na Simba hivi hivi. Baada ya Simba kushinda kibarua chake kiliota nyasi, lakini Yanga wakaweza kumuona ni kocha ambaye atakuja kuwasaidia, wakaweza kumleta na sasa ni huyo anafanya makubwa kwenye ligi yetu na kwenye michuano ya kimataifa.
Mo Dewji anasema alilia sana ile mechi ya Raja hapa kwa Mkapa, na anaona mbio za ubingwa kwenye ligi kuu kwao ni ngumu, ila wana uwezo wa kubeba CAF Champions League. Kwa kikosi cha Simba wana uwezo wa kufanya hivyo?
Ya, ni ngumu lakini inawezekana, ni kutokana na maandalizi ambayo utayafanya, kwa sababu nimesema hamna timu ambayo ni kubwa na haina madhaifu. Kwa hiyo waangalie kitu gani wanakihitaji, waingie na mbinu gani kuweza kuhakikisha wanatimiza kile ambacho wanakihitaji, lakini ni ngumu sana kwa sababu mimi naamini hata Simba kufuzu kwenye hii hatua ya makundi walibebwa sana na kocha kuwajua Vipers. Kwenye ili kundi lao Vipers asingekuwepo, kungekuwa na ugumu Simba kuweza kupita kwenye mashindano haya.
Kwamba alimuonea Vipers?
Ya, kocha kuwajua Vipers iliwasaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwani wachezaji wa Vipers hawamjui kocha?
Wanamjua kocha, lakini mbinu ambazo alipewa na kocha ambaye yupo kwa sasa ni tofauti na Robertinho anavyowafahamu Vipers.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi wachezaji kuto kumsoma kocha kuliko kocha.
Ya.
Ah bwana.
Ndio ninachokiamini, naamini hivyo.
Kwa hiyo mnyama hakustahili kwenda hatua ya robo finali.
Ya, kwa jinsi ambavyo alianza binafsi niliona hivyo, ni kama atapita kwa kusuasua, na kweli asingeweza kuwafunga Vipers kwenye mashindano, mechi yake ya mwanzo alivyocheza ugenini, bado kungekuwa na ugumu wa yeye kupita. Usiposhusha comment kwenye hiki ambacho tumekizungumzia, niambie basi kuhusu hili. Kwenye mapenzi, kwenye mahusiano ushawahi kuambiwa una sura mbaya? Kwa sababu ninachoamini kuna sura za vijijini zinaishi mjini na sura za mjini zinaishi vijijini. Kwa hiyo shusha comment kuhusu hili.
Bwana Yusufu amerudi kivingine sana, anatuachia na misamiati hiyo. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nasi siku zote, na tukukaribishe kama bado huja subscribe, ni mgeni umefika kwa mara ya kwanza kwenye chaneli yetu, basi usubscribe. Chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Chao.